Wachungaji na watumishi wa Mungu mbalimbali wa jimbo la Shinyanga Kusini wamehimizwa juu ya utii na kuwasikiliza watumishi wa Mungu, na kwamba hapo ndipo ilipo baraka yao katika kuifanya kazi ya Mungu kupiga hatua na kusonga mbele. Ujumbe huu umetolewa na mnenaji mkuu wa kongamano la wachungaji jimbo la Shinyanga Kusini, Reverend Raphael Kalundi, ambaye pia ni mkuu wa chuo cha Mtama kilichopo mkoani Lindi.
Matendo hiyo 15 mstari wa 12 mpaka 21, kuna mstari mingi pale. Heshimu viongozi. Baraka zako ziko kwa viongozi. Mnanielewa wapendwa wangu? Hasa kwenye mauhamisho haya. Kuna watu fulani walitokea kule kwetu Tanga, wanahamishwa watatu. Wewe nenda pale, wewe nenda pale. Wawili wakagoma, mmoja akatii. Amebarikiwa sana. Wale wengine wamepotea hata hawaeleweki. Mwingine akakimbia mpaka TAG, mwingine yani hoi namna hii. Kwani hawa hivi, wewe Gewe njoo hapa. Hivi nyie huyu na utaweza kuwafanyia hila wachungaji wote hao? Utaweza? Si utakufa tu kabla ya wakati ndugu yangu.
Mapema.
Alafu sasa haya, hivi kuna akaunti ya hila? Kwamba mwenzetu umefungua akaunti unataka kutunisha akaunti yako, umejaza hila we. Asemeni tu. Maana kuna vitu vingine Mungu ataongea na huyu, si ndio? Kwa ajili ya jimbo hawezi kuongea na wewe vitu vya kijimbo, ataongea na huyu. Si wewe hutaki kuitika kwa nini? Nasema vitu vya jimbo Mungu ataongea na huyu. Si ndio? Yule pale bwana, Mungu anamwambia yule pale sio saizi yake, hebu nenda kakae. Huyu hapa yuko Kahama kwa sababu Mungu aliongea. Huyu hapa Raymond njoo. Huyu hapa. Na Mungu aliongea na nani? Mwambie hawa watu, Mungu aliongea na nani? Mungu aliongea na mimi, huyu yupo Kahama huyu. Mungu alinionyesha, nafanya semina kwake usiku mmoja, niko kwenye maombi, naonyeshwa watu wanahangaika kufunga injini ya Land Rover kwenye pikipiki. Sasa nikasema wana akili sasa. Umeona? Yaani injini ya Land Rover unaijua? Unaweza ukaifunga kwenye pikipiki? Una akili? Wamekazana kweli. Sasa nikasema Mungu nini maana yake? Akasema huyu mtumishi wangu sio mahali pake, hiyo injini ya Land Rover amefungwa kwenye pikipiki. Nikasema kesho nafyatuka madhabahuni. Na mimi mambo ya kuitana itana pembeni siwezi. Mungu aniambie mimi alafu nikuite pembeni. Labda kama ameniambia Mungu jambo zito sana. Nikasema oh, wewe unatakiwa uhame hapa. Kwa hiyo vitu vya jimbo Mungu ataongea na nani? Na huyu. Usiseme anatupelekesha. Akifanya kwa hila malipo anayo mwenyewe. Wewe ti, lakini Mungu hatamwacha. Kuna kitu nimeongea? Ti viongozi, heshimu viongozi.
Mbali na hilo, amewahimiza watumishi hao wa Mungu kuanzisha miradi mbalimbali itakayowasaidia katika kujipatia kipato kitakachowawezesha kuifanya kazi ya Bwana kupiga hatua zaidi.
Eti kanisa tuliposema huduma na miradi, watu hawakuelewa. Hatukusema mchungaji huyo huyo si unayo idara, si ndio? Maana tunazungumza hasa miradi ya kanisa kwa ajili ya kulifanya kanisa pia lisonge mbele, si ndio jamani? Maana kanisa likiwa na miradi ikiwa mingi, ikivuna hela nyingi, kwani mchungaji hapati posho hapo? Anapata. Wanasimamia huko idara, mna kama hapa Askofu Gewe ana eneo zuri, anaweka mgahawa pale pembeni wa maana, si ndio? Unaitwa Mavuno mgahawa, eneo lote ile kule pembeni kule, weka mgahawa wa maana kule pembeni kule. Kwenye hivi ni wapi? Nilikuwa nawaza jana, kule pembeni kule. Weka mgahawa mmoja wa nguvu. Washirika siku za wale ambao ni mbali wakitoka ibadani wanapita wanakula hapo, si ndio? Wale majirani wanakula hapo. Umewekwa mgahawa, umejengwa standard, ni mradi wa kanisa huo, unasimamiwa na WWK. Hivi WWK wanakuwa na mamilioni kwenye sikukuu yao, watampa mchungaji socks? Anauliza, wana mamilioni kutokana na miradi yao. Siku ya sikukuu wanaenda kumnunulia mchungaji socks. Si unawafukuza kanisani hao?
Wanaweka bahasha ya maana. Mchungaji anaendelea kuhudumia neno na maombi, kwa sababu vitu vingine pia vinaenda kwenye maisha.
Mchungaji Kalundi, mbali na mambo mengine yote, ametumia kongamano hilo kuwakumbusha watumishi wa Mungu wa jimbo hilo kufundisha neno la Bwana kwa ufasaha ili kuziponya roho zinazopotea.
Ishi neno. Acheni utapeli wachungaji. Fundisha neno. Kama kuna neno la maarifa Mungu amekupa, hiyo ni karama, sawa. Yuko mtu na Mungu akisema yuko mtu ana tatizo la uvimbe tumboni, anatoka mtu huyo huyo. Hiyo tukataa, ipo. Muongo. Ulikuwa unabashiri, unajua watatokea tu. Unatafuta jina, unatafuta kiki. Hivi nikisema hapa nina, oh haleluya, kuna watu Bwana ananiambia wana vidonda vya tumbo. Hamna watu wenye vidonda vya tumbo hapa? Sasa huyo ni Bwana. Ukitokea mnamwambia Gewe, bonge la mtumishi, tuletee tena. Acha utapeli wachungaji, fundisheni neno. Tatizo nililoligundua waangalizi na viongozi wa jimbo, watu hawataki kusoma Biblia na kusoma vitabu. Hawana cha kufundisha. Sasa wafanyeje? Kwa wanakimbilia huko kwenye unaona, ninaona kuna mtu hapa uchumba wake unavunjika, uchumba wake unavunjika, lazima nimwombee.